Kwa jina naitwa Rehema Mihayo Welele,
By my name is called Rehema Mihayo.
ni katibu wa mradi huu.
I'm the secretary of this project.
Tunashukuru sana kutuletea huu mradi. Wakina mama tulikuwa chini, sasa hivi tutainuka, tutaenda mbele.
We thank the Church of HHC to bring this project because the women were left out, but right now we are going to be also contributing to the economic development of our society.
Tunamshukuru huyu mchungaji aliyetuletea huu mradi.
We thank the Bishop, Bishop EUGENE MURISA, who brought to us this project.
Hachagui dini wala kabila,
He has not segregated between religion or tribe.
ni wote wakina mama tujumuike ili tuinuke. Umasikini umetukizi sana,
So my call is to all women, let's unite together and stand against poverty.
na sasa hivi tutaendelea.
And now we are going to progress.
Tuna imani Mungu atatusimamia.
We have faith in God. God's going to help us.
Kwa majina naitwa Flora Zimbeha.
My name is Flora.
Na natanguliza shukurani kwa Mungu kwanza, maana ni kwa neema hii aliyotupatia,
Now I thank God for the grace that He has given us.
ni neema kubwa.
It is a great grace.
Pia kwa kupitia mtumishi wake
And also through his servant,
Bishop EUGENE MURISA
Doctor Bishop EUGENE MURISA,
tumeweza kufikiwa na huu mradi.
this project has come to us.
Kiukweli ni neema ya ajabu, maana inakwenda kutukwamua sisi kiuchumi,
This is awesome grace because it's going to help our economy.
kwa sababu maisha yetu yalikuwa chini, lakini kwa sababu ya kupitia mradi huu tunakwenda kuinuka. Maana wakina mama tulikuwa tukisumbuka sana kwenye masuala ya pesa, lakini kwa mradi huu tunaenda sasa kuinuka. Tulikuwa hatuna ujuzi wa kushona, lakini sasa tunakwenda kujifunza.
Because of this project, it's going to help us to fight poverty and also going to learn how to sew clothes. And through this project, we're going to earn some income to help our living standards, to raise them up.
Kwa majina naitwa Hamza Swedi Tambo.
My name's Hamza Swedi Tambo.
Mimi natoa shukurani zangu kwa sisi kusaidiwa huu mradi.
I give my thanks to, I thank Bishop for helping us with this project.
Mimi nashukuru kwanza, mimi ni imani yangu mimi ni ya Kiislamu,
I am a Muslim,
lakini msaada huu pamoja na kuwa umepitia kwenye imani ya Kikristo, imeonekana wote hawabagui na sisi tuko jamii moja katika kijiji hiki.
but because of this donation, I have realized that we are one society, one community in Christ.
Kwa mimi ambaye kidogo nina ujuzi,
At least I have some skills in sewing.
imekuwa ndo nafasi ya mimi kutoa ujuzi wangu kuwapa watu wengine.
Now this is an opportunity for me to teach other people to learn how to sew clothes.
Na sisi tunashukuru
And we thank the Bishop
kulingana na hali ngumu ya uchumi,
because of the difficulty in our finances.
imekuwa ni njia nyepesi ya kuweza kujikomboa na hali ngumu ya uchumi.
Now this has helped us to be able to
Kwa upande wangu mimi
on my part,
nashukuru kwanza, nilikuwa sijajiweza kupata cherehani.
I thank Bishop because I didn't have the funds to buy my own sewing machine.
Kwa hiyo nimeshukuru na nimefurahi. Naona ile hatua niliyokuwa nikimlipa mtu mwenye cherehani yake kwa ajili ya utendaji wangu, ile imekoma kuanzia leo.
Now, because Bishop has brought us a sewing machine, and because I used to learn from someone and I used to pay, now I've got my own sewing machine. That one is going to stop. That money is not going to go there again.
Kwa hiyo tunashukuru na mradi mwingine mliotuletea wa maji. Kwa hiyo tutaendelea kuutunza na tutaendelea kuutunza na huu mradi wa pili.
We thank you so much, and also thanks for the water project that you brought to us. We're going to keep them, we're going to maintain them.
Sisi kama kanisa la HHC
We thank God as the Church of HHC.
tuliona kwa jinsi ambavyo wanadamu wanamhitaji Mungu kwa sababu za maendeleo ya kiroho,
We saw the need for God in human life for their spiritual progress.
lakini pia tukajua kwamba wana mahitaji ya kimwili ambayo yanawasumbua sana,
But also know they have physical needs that they are lacking.
na kwa namna ya kipekee tukaona kwamba watu wanaishi katika umaskini ambao tunaweza tukachangia kitu kupunguza ile makali ya umaskini.
And particularly people are living in poverty, and we saw we can contribute something to reduce the poverty levels.
Tukafikiria kwamba tufanye nini.
And we thought what we should do.
Tukaanza na kazi ya kuwachimbia visima vya maji ili wapate maji salama, waepukane na magonjwa yatokanayo na maji yasiyokuwa salama.
We began by digging boreholes so that we give them sanitary water so that they may escape communicable diseases which come from water, like waterborne diseases.
Na kazi hiyo imefanikiwa kwa kiwango fulani,
And that work has gone well and has succeeded.
lakini tukafikiria zaidi kwamba tunawezaje kusababisha mabadiliko kwenye jamii Kwa kuenda zaidi ya kuchimba maji.
But also thought about doing other things more than digging boreholes, which are going to help their finances.
Tukaona kwamba kuwapa mradi wa cherehani wa ushonaji ni kazi ambayo watu wote wanaweza kufanya na kwa urahisi pale walipo.
And so we saw that giving them tailoring machines is going to be a good contribution to the society to make them to be able to do a better work where they are.
Na tukaanza kuwafundisha namna ya kuweza kuanzisha miradi midogo midogo na namna ya kutunza hesabu za kazi zao.
And we began teaching them small business, how to start small scale businesses and also how to do their accounting for their businesses.
Na baada ya kujua kwamba wamejua kwa sehemu, tukaona tuwaletee cherehani.
And when we saw that they have now learned at a certain level, so we brought them the tailoring machines.
Na sasa tumewagawia cherehani ili waanze mradi wa pamoja kama kijiji.
And now we have donated those tailoring machines to them so that they may begin a community project.
Na mradi huu ni mradi endelevu.
And this is a progressive community project.
Kwa hiyo tunaamini kwamba mambo yanakwenda kuwa mazuri na umaskini utapungua.
We believe things are going to be okay and poverty is going to be eradicated.
Tunapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya marafiki zetu ambao wametusaidia kwenye kazi hii.
We want to thank God for our friends who have helped us in this work.
Tunashukuru sana kwa namna ya kipekee shirika la Jesus Alive South Africa
We thank them in a special way, the Jesus Alive organization from South Africa,
ambao wametupa sapoti kwenye mradi huu.
who have supported us in this project.
Mungu awabariki sana.
May God bless you so much, Jesus Alive.
Na watu wengine ambao wamechangia kutoa sadaka zao kwa ajili ya kazi hii.
And other people who have contributed their financial contribution for this project to succeed.
Lengo la mradi huu
The goal of this project
ni kujenga jamii yenye nguvu
is to build a strong community
ambayo inaweza wakamudu mahitaji yao,
who can sustain themselves.
Na Mungu atatuamini na kwenda kufanya.
And I believe God is going to enable us to do it.
Amen.
Amen.
Ameamua.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.